Tutamkosa kiongozi shujaa na kiongozi mpenda watu, kiongozi mpenda maendeleo. Niombe tu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yule aliyeweza kunishika mkono nilipoachwa na baba nikiwa mdogo, akaweze kuwashika mkono wale watoto wadogo walioachwa, na akampe nguvu na hekima mjane, ili akaweze kuwainua vijana kwa njia njema. Roho yake Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi palipo na wema, na akaijalie kaburi yake kuwa bustani katika mabustani peponi. Asante Mheshimiwa Spika.
Richard Yegon.
Thank you, Mr. Speaker, for this opportunity also, which I've gotten to eulogize our departed colleague. On that of my behalf, my family, and the larger people of Bomet East, I would like to pass my sincere condolences to the family of the late Johana Ngeno, who really has become a very inspirational to some of us who are the new members in this house. Mr. Speaker, what I want to touch on, which has not been touched by the members of this house, is that we would like to request for to put some serious legislation in regards to flying these aircrafts, which have really taken the lives of so many people, including the late Saitoti, the late Kipkalya Kones, Lorna Laboso, and now our colleague, Johana Ngeno. We need to know and maybe to make serious laws touching on the civil aviation to make sure that the members, no, the pilots who are piloting these aircrafts should stick to the laws which allows them not to fly in extreme weather situations like the one which was witnessed during last weekend when our colleague was being flown on a chopper. The weather was so bad, and I think the pilot, I'm not going to preempt this because I think we are going to leave to investigative arms to look into it, that we need to have them make decisive decision and avoid flying the aircraft in very bad weather. So, Mr. Speaker, let me sincerely pass my deepest condolence to the family of the members of Emurua Dikirr, including
Liza Chelule.
Oh. Thank you. Asante sana Mheshimiwa.
Liza Chelule.
Hii yangu imeamuka.
Sawa, asante.
I believe you are not Liza Chelule.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipatia nafasi huu.
Mheshimiwa Moroto, nitakupa nafasi lakini wewe si Liza Chelule.
Asante Bwana Spika kwa kunipatia hii nafasi. Pia mi niseme risala zangu za kwangu na za kaunti ya Nakuru kwa wakati huu ambaye tunaomboleza ndugu yetu Mheshimiwa Honorable Johana Ngeno. Bwana Spika, pia nakupatia pole sababu umepoteza mmoja yetu na wajumbe wote. Nataka tu kusema maneno machache kuhusu huyu kiongozi. Huyu kiongozi ni kiongozi mmoja ambaye ameleta watu wote katika nchi yetu pamoja. Ninaposema hivi Bwana Spika, unakumbuka akienda kutembea katika makaunti zote, karibu alikuwa amefika kiwango ya kupita nusu ya idadi ya counties yetu katika nchi yetu, akitembea kusaidia vijana ambaye wanajihusisha na mambo ya uimbaji. Nataka kuchukua hii nafasi kusema hakuna mwingine, hakuna kiongozi ambaye ameajibika katika kazi yake, ameajibika katika constituency yake ya Emurua Dikirr. Huyu kiongozi hakuna mwingine ninaweza kumfananisha na kitu ya maana ambaye alisema akienda, ambaye alisema hivi juzi juzi karibu, akasema sisi kama wananchi wa Kenya tutekeleze kazi yetu kikamilifu, tutekeleze kazi yetu kiwango ambaye wananchi wa Kenya watafurahia, na akasema tuweke amani katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo nachukua hii nafasi kusema kwa wananchi wa Emurua Dikirr kwamba wakae chonjo, wapokee wageni wa Johana Ngeno Wakati wa Ijumaa, wakati itakapofanyika mambo ya mazishi yake. Mungu aweke roho yake.
Moroto. Moroto, now you can legitimately speak.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Ng'eno ambaye tunaongea juu yake ni mtu ambaye amesaidia vijana wengi sana, especially West Pokot, Mount Elgon mpaka Uganda. Hakuwa na mpaka kwa sababu ya vijana, na hata vile tulivyo hapa saizi Makutano town, vijana wamesanyika kutoka Uganda, kutoka Trans Nzoia kuweka ile kuchoma ile machumaa kwa sababu ya heshima yake, na watakuja wote pande hii. Ni sisi kama viongozi tuone kwamba kazi ambayo Ng'eno alifanya tuendelee kushikilia. Hata alipozunguka huko, kuna shule ambayo ni ya wasichana secondary school, alisema nini isaidiwe na alikuwa na process hiyo shule ijengwe. Kwa hivyo nafikiri kwa sababu kuna komiti yao hapa na vice, wewe sasa shikilia hiyo mpaka hiyo shule ya West Pokot ifanyike. Hata wewe nimesema kwamba Mungu namlaze mahali pema peponi. Asante.
Koyo. Onyango Koyo.
Thank you very much, Honorable Speaker, for remembering me at last. Honorable Speaker, I want to join my colleagues in sending my condolences, those of myself, my family, and the people of Muhoroni that I represent in this house during this very sad, and Nyando, because Nyando is part of Muhoroni, and during this very difficult time for the people of Emurua Dikirr, we joined the parliament, the 13th Parliament, with the Honorable, the late Honorable Ng'eno, together with the majority leader and a few people here. And Johana Ng'eno and I shared one thing. We are people who believed in people first. Then party leadership and other bureaucrats can come later. As a result, we became very close. We became very close and we are consulting each other. Our difficulty is pronouncing the name of his constituency. So each time I saw him, I called him Dick Dick. And he ably responded. I said, I know how is Muhoroni, how is Emurua Dikirr. The people of Emurua Dikirr will lose a very serious leader that, according to my experience, this was in Kalenjin land, a serious leader after Kipkalya Kones and the late Jean Marie Seroney. He valued his people and did everything to protect the dignity and prosperity of his people. And as a friend, I was courting him to come and talk to those young musicians with talents in Muhoroni, and he was planning to come and talk to them, and we shall really miss this facility. May God rest his soul in eternal peace. Amen.
Justice Kemei.
Amen.
Thank you, Mr. Speaker, for the opportunity.
Honorable, before you proceed, we have 15 minutes to go. Can I cut it to 1 minute so that everybody speaks? Yes.
Thank you, Mr. Speaker, for the opportunity you've given me.
You are a leader, I'll give you two, but Justice Kemei and the rest take 1 minute each so that everybody can have an opportunity.
Thank you, Mr. Speaker, for the opportunity you've given me to join my colleagues in mourning the passing on of the late Johana Ng'eno. Mr. Speaker, I'll be very brief. Johana Ng'eno, we joined Parliament together in 2013. He remained close to me, and I remember him for visiting the constituency to do a project at Kipsamoi. In his community.